Yes, kuna jambo ambalo hakuna mtu anaweza lizungumzia, na mimi kama kiongozi lazima nilizungumzie, na ni advice wazazi na ni advice wasichana wadogo, haswa Gen Z and our ladies. Ndio, kila mtu anataka utajiri. Ungependa uendeshe gari mzuri, ungependa ukuwe na iPhone mzuri, lakini unaipata kwa njia gani? Kuna wanadada wanadhulumiwa, wengine wanaitwa na wanaume ambao walipatana kwenye internet, haswa wazungu. Kuna msichana aliniambia aliitwa na mzungu, anakaa pale Mirema Drive Roysambu. Kuitwa na mzungu akamwambia atamlipa 100,000 kwa kufanya mapenzi na yeye ili washiriki ngono. Lakini alipofika aliitiwa Bosco. Bosco ni umbwa, akaambiwa afanye nao ngono. Alipojaribu kuresist, jamaa alifunga nyumba na ilikuwa at gunpoint. Na unajua alimuita vipi? Huyu dada kutoka mtaani kwao aliitishiwa taxi ambayo ilimfikisha town. Kufika town akabadilishiwa taxi ingine ambayo ilikuwa inamtegea ikamdeliver mpaka kwa huyu mzungu. So ana traces yoyote. Na unajua alipelekwa wakati gani? Usiku gizani. Alizungushwa mahali alipelekwa akafika, na alipomaliziwa ile taxi iliyomleta ndio ilimrudisha ikamwacha town. Msichana aligonjeka, alikuwa na infection, alikuwa na discharge kutoka kwa sehemu yake ya siri. Na alipo ni reach out aliniambia ni advice wasichana, hata kama unatafuta utajiri, tafadhali be careful. Wasichana pia wanayapitia kwa sababu ya tamaa. Unaacha boy child mwenye mnaweza grow na yeye, mwenye ako pale chini, unaenda kutafuta sugar daddy ati yeye ndiye atakupea maisha. Wewe sugar daddy maybe ako na pesa, ako na ukimwi, atakupea hiyo pesa na atakupea ugonjwa. Jiulize, itakusaidiaje wewe? Uko na pesa na hiyo pesa yote unanunua madawa, hauna raha, unateseka. I'm asking our ladies, acheni tamaa. Nobody will tell you this. Acheni tamaa. Parents of these ladies, ukiona msichana wako ako na simu mzuri expensive, haujamnunulia. Anaendesha gari, haujamnunulia. Wewe tu unamwencourage, unafurahia ati mtoto wako anafanya kazi. Kazi gani mtu amechange maisha overnight? Na ni mtoto ako campus ati nafanya kazi usiku, mchana nasoma. Hiyo ni kudanganywa na danganywa. Huo ni mkora. Kuna sugar daddy ameinvest hapo na anamtumia vibaya. Alafu wewe mzazi una encourage, mtoto wangu amenitumia pesa. Wazazi, fuatilia watoto wenu wanaishi wapi na wanafanya nini. Wengine wamechukua Airbnb kwa posh areas kama Kilimani, Runda, wapi pale. Hapo ndio wanafanyia biashara ya kujiuza. Unaona ameweka ati massage, signage ya massage. Kumbe si massage. Kumbe ni wao ndio wanaenda kufanya nini? Wao ndio massage, kujiuza. Unasikia ati massage with a happy ending. That is modern prostitution. So parents, monitor on your daughters. Na lingine pia mtu atawaambia kuna wanaume hawa mashoga LGBTQ wanakuja wanalewesha vijana. Nataka ku advise young people. Mwanaume asikuita tena kutreat out ati mwende out. Anaenda na kulewesha. Kuna kijana aliniambia alileweshwa wakapiga sherehe na jamaa, akimwambia atamsaidia apate pesa venye yako na pesa. Kisha alipolewa walienda apartment, akamuingisha mahali alimuingisha, akamdhulumu. Jamaa alipoamka asubuhi alijipata peke yake kwenye apartment kama ametolewa nguo zote na amefunguliwa server. Alikuwa ameharibiwa sana. So those two categories, be careful. Usikuwe na tamaa kijana kutaka kuwa tajiri, na mwenye anataka kuambia yeye ni tajiri, kumbe anataka kufanya bibi yake ndio akupatie hiyo pesa. It won't help you if you are never born LGBTQ.
Ambao ni ushetani, ambao ni usherati, ambao ni ushetani ambayo imelaniwa. Usijiingishe kwa sababu utapata ukianza kufight suicidal, inaitwa suicidal depression, uanze kuwa na act unataka kujiua, vitu kama hizo. So for you to live a better life, be careful.